Sio kuimba tu, bali ni kukuza talanta zetu kulingana na utamaduni wetu. Lazima tuhakikishe ya kwamba utamaduni wetu kupitia kwa nyimbo unadumu. Na pili, tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wengi wao wamefunga shule na wamefunga kwa miezi miwili. Kama tunawapatia kazi kama ya kuimba hii, waende Siaya tarehe 27 waimbe, mambo yatakuwa mazuri. The theme inasema peace and reconciliation for sustainable development. Kama hakuna amani, hakuna maendeleo yoyote. Na nimefurahi ya kwamba hiyo theme imetoka vizuri sana. Nimeona kwaya ambazo nimeona hapa, mambo ni mazuri. I hope mtaendelea hivyo. Vile tumesema, sisi tumeshika mambo ya utamaduni kabisa. Hata nili-invite mzee Machayo hapa kuja akae. Mzee Machayo, simama wakuone. Huyu mzee nilimwambia kuja asikize vile mambo ilivyo. Pigia mzee makofi huyo. Haya, kaa chini. Yeye alikuwa anauliza hii mambo ni namna gani, nikamwambia mzee, wewe njoo mwenyewe ujionee vile watu wetu wanaimba. Kwa hivyo mimi nataka kusisitiza ya kwamba kaunti yetu ya Vihiga inapenda utamaduni wetu na inapenda michezo. Katika upande wa michezo tumetoa pesa tayari kwa watoto wetu kucheza, kama ni mpira, kama ni netball, kama ni rugby, wanaenda kucheza kutoka ward. Na kila ward tumepatia 450,000 wachezee hiyo mambo. Si ni vizuri? From the ward level. Timu ambazo zitashinda kutoka ward level zikija kwa county, sisi kama county tunaichukua hapo. Tunawaleta kwa county, tunawalisha, tunaweka mahali pa kulala, kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu we believe in sports and culture, and that's why we are investing a lot in that. Kwa hivyo bali na kuimba kwa leo, tunajua kuna michezo aina mbalimbali inaenda kuendelea. Wale ambao mnaimba na mnajua kucheza, kama ni netball, kama ni football, kama ni rugby, tayari tumeweka pesa mashinani.
Timu ambazo tutapeleka kule Bondo, na tunatarajia kwamba mmejiandaa vilivyo, kwa sababu tunataka tupeleke timu yenye ita represent County Government of Vihiga. Na vile director alisema, natarajia kwamba wale ambao wanashiriki katika mashindano haya ni wakaaji ama wenyeji wa Vihiga, kwa sababu mashindano haya yatakuwa ya kaunti 47, 47 counties. So kila kaunti ina nafasi ya kushiriki katika mashindano haya. Kwa adjudicators wetu, nawahimiza kwamba muchuje na muangalie zile timu zetu vizuri, so that at the end of the day tukue na the winners ambao watasaidia kaunti yetu kubeba ama kuzoa zile vikombe ambazo ziko katika ulingo wa kitaifa. Kama County Government ya Vihiga kupitia kwa His Excellency the Deputy Governor, timu ambazo zitaenda Bondo tutazishughulikia mahali watakaa, tutawashughulikia chakula ambacho watakula, tutawashughulikia ile tunaita transport ya kuwapeleka kule. So mtakuwa kama ni timu ya County Government Vihiga, si timu binafsi. Sasa yenye itashinda utajiita tu jina lako, lakini tutajua wewe ni mwakilishi wa County Government of Vihiga.